Na tunapigana Kongo. Ulisema utatusaidia kwa kuongea na wajeshi wa askari wa Kongo, wajamadari wa Kongo, ili watupishe kwa njia, tutakamata Kongo. Lakini tunakutana na shida kubwa sana enye wewe rais unashindwa tatua. Shida ambayo tunakutana nayo ni wazalendo. Wale wazalendo unawasikia wewe, unakaa kwenye ofisi zako unapata baridi, lakini wale wazalendo sijo askari wa kuchezea, ni wajeshi kupita hata wa komando. Wale wanapigana ni barao, wanapigana kupita jeshi zote za dunia. Sasa si unaona, si unaona? Alafu wanatumaliza, wanatupiga vikali sana. Mimi kwenye nasikia mzalendo iko siwezi subutu hata mnilipe ngapi pale, naona kama mnanizika mzima. Ona inapitikana kwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka ya 2025. Sasa mnatumaliza ninyi, mlituambia kama sisi ni watu wa kutulinda, halafu kama minoritaire, lakini tunakuwa naisha na vita za Kongo zinatumaliza ngapi, eh? Halafu nasema hivi kwa wajeshi wote wa M23, ni wakati tugeukie Kagame, ni wakati tutoke Kongo, ni wakati tuende turudie, sababu tunamalizika huko. Unajua, tuliingia Goma hatukupikana, tulilipa pesa na wakatupisha. Tunakuja Bukavu hatukupigana, tunalipa pesa na wakatupisha. Hivi hivi Bunagana na watu ingine kote. Sasa tunaingia mu hatari kubwa, tumezungurukiwa na wazalendo. Sisi tunaogopa wazalendo, hata wale wa jamadari wetu, hata Nangaa peke yake anashindwa zungumuza na wazalendo. Sasa tutapita wapi? Na wakati tunaendelea, tunaenda ndani za pori zao, ndani za pori zao. Hiyo ni matatizo. Hii ni amakuru meza sha, amakuru meza sha iso tukugenderera wenzo.
Wana Kinyarwanda, je entends pas Kinyarwanda, c'est un code que je ne comprends pas. Ce qu'il dit ici, en somme, est que nous, les Wazalendo, nous, les soldats du M23, on a peur des Wazalendo. Là où on nous envoie à Walikale, c'est en profondeur. Comment allons-nous nous battre? Parce que Bukavu et Goma, on a payé pour entrer. Il est grand temps qu'on se tourne tobalukela Kagame. Kuna eza zamba.